Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, manusura wa kujilipua ageuka mtoa msaada wa sheria kwa wasichana. Licha ya hatua zinazochukuliwa, ukatili wa kijinsia bado mtihani Tanzania. Na mashinani leo tunakutana na Seneta Isaac Mwaura kutoka Kenya ambaye ana ulemavu wa ngozi, akizungumzia safari yake maishani. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraja Kalango nikikusalimu tarehe 23 mwezi Julai mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Msichana mmoja nchini Chad ambaye alinusurika kuuawa na bomu alilobebeshwa na Boko Haram ili kufanya mauaji ameamua kuwa mtoaji wa msaada wa sheria kwa kwenye ofisi ya shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA huko Bol nchini Chad. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Huyu ni Halima Yakoi Adam, binti wa miaka 18, ambaye anasema miaka 3 iliyopita akiwa na umri wa miaka 15 alilaghaiwa na mumewe ambaye ni mvuvi na mfuasi pia wa Boko Haram.
Nilidanganywa. Waliniambia kuwa tunaenda kambi ya wavuvi, lakini walinipeleka eneo la Boko Haram. Tulitumia siku 3 kabla ya kufika. Tulikaa hapo kwa mwaka mmoja.
Halima alikuwa anatoa simulizi hiyo kwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohamed wakati wa ziara yake huko nchini Chad hivi karibuni, akisema kuwa hivi sasa mumewe ameachana naye na hajui aliko. Akizungumza bila hofu, Amina anasema baada ya mafunzo kwa mwaka mmoja, yeye na wasichana wengine wawili walitakiwa kubeba mabomu na kwenda kujilipua kwenye soko la wiki mjini Bol ili kuua watu na kuwatia wengine ulemavu, na lengo ni kuwatia hofu wananchi kwa ujumla. Hata hivyo, Halima anasema siku hiyo ya tarehe 22 Disemba 2015 mpango huo ulivurugika, kwani maafisa wa usalama waliwabaini wasichana hao watatu na kujaribu kuwakamata.
Tulikaa kwenye kisiwa kimoja kwa siku 2, ikiwa ni siku moja kabla ya siku ya soko la wiki. Nilikuwa na sali nikiwa na bomu ndani ya mfuko wa plastiki. Wasichana wawili walilipua bomu lao, walifariki dunia. Bomu langu lililipuka, lakini nilikuwa salama ingawa miguu yangu miwili ilikatika.
Hivi sasa Halima amepona na amepatiwa mafunzo ya kutoa msaada wa sheria kwenye kituo cha UNFPA ambalo ni shirika la idadi ya watu duniani huko mjini Bol, na anatumia mfano wa mapito yake ili kuwatahadharisha wasichana hatari za misimamo mikali pamoja na haki zao za msingi.
Ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake na watoto unaendelea kutoa changamoto kubwa nchini Tanzania. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, Maendeleoya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania, mwaka 2017 pekee zaidi ya matukio 40,000 ya ukatili wa kijinsia yameripotiwa, kama anavyofafanua Dr. Faustin Ndungulie, naibu waziri wa wizara hiyo.
Kati ya Januari na Disemba mwaka 2017 yameripotiwa matukio 41,000 ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Na katika matukio haya 41,000, 13,000 yalikuwa ni matukio ya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto. Sasa matukio haya ukiyajumlisha matukio ya ujambazi nchi nzima, naamini kwamba matukio ya ukatili wa kijinsia ni mengi sana. Na bahati mbaya sana matukio haya ya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto yanafanywa na watu ambao wako karibu sana na familia.
Ili kutimiza malengo ya maendeleo endelevu SDGs, hususan lengo namba 5 la usawa wa kijinsia ifikapo 2030, Umoja wa Mataifa unaendelea kuzihimiza nchi wanachama kuchukua hatua kuhakikisha ukatili huo unakomeshwa. Je, Tanzania inachukua hatua gani?
Kwa hiyo sisi kama serikali tumeandaa mpango wa mkakati wakati wa mwaka 2017-18 ambao unaishia 2021 na 22 kuhakikisha kwamba tunakemea, tunatoa elimu kwenye jamii, tunatoa huduma kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia, lakini tunawaadhibu wale ambao wote wanaofanya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Kwa upande wa watoto ambao pia ni waathirika wakubwa wa ukatili huo, Dr. Ndungulile ametoa rai.
Tusikae kimya, tusinyamazie jambo lolote ambalo tunaona linaingilia utu au kudhalilisha mtoto. Kwa hiyo na nyinyi watoto ambao naomba tusaidie kufikisha ujumbe kwenye jamii kwa watoto wenzenu na wazazi kwamba mambo haya tusimalizane mtaani, ya hatua ziweze kuchukuliwa na wahusika waweze kupata adhabu stahiki.
Punde ni mashinani, na leo tunazungumza na Senator Isaac Mwaura kutoka Kenya ambaye ana ulemavu wa ngozi, akizungumzia safari yake maishani. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Na mimi ni Siraj Kalyango. Tunasonga mbele. Wakimbizi wa Syria takriban 171 wanaoishi nchini Jordan wamekuwa wanasumbuliwa na matatizo ya figo na tiba yake ni gharama kubwa wasioweza kuimudu hadi sasa, ambapo habari njema imewaletea matumaini mapya. John Kibego na taarifa zaidi.
Wakimbizi hao ambao wengi ni maskini na hata mlo ni lazima wapewe msaada, walianza kupoteza matumaini, kwani kama hawawezi kumudu kununua chakula, watawezaje kumudu tiba ya dola 11,000? Ndipo mfuko wa usaidizi wa kibinadamu wa Jordan JHF ukaingilia kati kunusuru maisha yao baada ya kuanza kupoteza matumaini, ikizingatiwa kwamba watu hao hivi sasa wanapata matibabu ya bure kwa hisani ya mfuko huo. Miongoni mwao ni Faize Faik Zerdan, huku machozi akimlengalenga amesema peremende tu ya mwanangu ni mtihani sembuse dawa. Nimemwambia mtoto wangu wa kiume wa miaka 3 kwamba hapana, kwamba hatapata peremende, hatuwezi kumudu kuzinunua. Vita vinavyoendelea Syria kwa mwaka wa 7 sasa vimewafanya watu zaidi ya 600,000 kukimbilia Jordan tangu 2014 na asilimia kubwa wanapata msaada chini ya mfuko huo wa usaidizi wa Jordan. Zerdan, mkimbizi kutoka mji wa magharibi wa Syria wa Homs, naye ni mgonjwa wa figo. Sina hata pesa za kulisha familia yangu au za kugharamia shindano hili, amesema huku akinionyesha mashine iliyoko kwenye mkono wake. Mashine hiyo humsaidia mgonjwa wa figo kutoa uchafu pamoja na chumvi ya ziada mwilini na maji maji kutoka kwenye damu ili kuwezesha figo kufanya kazi. Mita chache kutoka kitanda chake ni mgonjwa mwingine Ghassan Nader Albark mwenye umri wa miaka 51. Alianza shida ya figo akiwa Syria miaka 8 iliyopita na alikimbilia Jordan miaka 6 iliyopita na akapata tiba ndogo katika hospitali ya binafsi ya Amen, lakini gharama zilikuwa juu akashindwa kumudu. Kati ya wakimbizi 171 kutoka Syria walio na matatizo ya figo, 124 kati yao wanapata matibabu kupitia mfuko wa JHF, ili hali 37 wanatibiwa chini ya msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na 10 kupitia asasi mbalimbali za kiraia. Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2016 ya Wizara ya Afya ya Jordan, gharama ya kutibu figo ni kwa wastani wa dola 11,000 kwa kila mgonjwa, na asilimia 93 ya wakimbizi walioko Jordan hawawezi kumudu.
Na sasa ni mashinani. Leo tunakutana na Senator Isaac Mwaura kutoka Kenya ambaye ana ulemavu wa ngozi akizungumzia safari yake maishani.
Mimi mwenyewe nilitelekezwa na babangu, kwa hiyo nimekuwa na mamangu. Na sio tu mimi, hadithi yangu ni ya watu wengi ambao wana albinism. Na sio tu watu wenye albinism, mara nyingi watoto ambao wana ulemavu ni watoto wa mama zao. Wanaume ningependa kuwahusi kwamba kwa sababu mimi tayari ni baba, kwamba mtoto akizaliwa, mtoto amezaliwa. Tusiwe tuna nyanyapaa watoto, hatujui watakuja kuwa nini. Na hata kama kwamba wanaonekana watatuhitaji zaidi, basi Mungu ameona ni vizuri kwamba tuwe na hilo jukumu la kuhakikisha kwamba tunawalea. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani kuwa mbunge, lakini niliambiwa nilipokuwa mdogo sitaweza kuwa mbunge. Sasa hivi nina muhula wa pili, wengi wanaona muhula wa kwanza. Na sio tu mbunge tu kwa jina tu, ni mbunge wa kutajika ambaye anajulikana Kenya nzima kwa sababu ya ushupavu ambao nimeonyesha. Na kama singalipatiwa na hiyo nafasi ningelikuwa wapi? Na nimekuwa kielelezo chema nafikiri kwa wengine pia kuona kwamba wao wana watoto kama mimi ambao pia wanaweza pia kushamiri katika nyanja yote ambao wanaweza kujitolea kufuatilia.
Naam, kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia unaweza kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Siraj Kalyango, kwa heri kutoka New York. Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.